Oh, Mwalimu Ndunayo.
Bwana we.
Habari ndugu yangu.
Bwana salama.
Habari za weekend?
Heri she.
Ndio ndio.
Mambo yameenda.
Ndio ndio.
Tunamshukuru Mungu.
Weekend imeendaje?
Weekend kama unavyoona. Lakini mji wa moto.
Mji wa moto mji, mji wa moto mji. Ya moto haswa.
Imekuwa ya baridi kidogo kwa upande wangu mimi si mwananchi, tumerudi.
Nilijua. Nyie kwa mambo zenu na mambo yenu imekuwa afadhali. Pole sana, pole pole sana, pole sana. Ndivyo ilivyo maisha, ndivyo ilivyo.
Asante nini? Hali yetu sasa hivi kumekuwa na mvua, vipi huko mashambani?
Kwa kweli mwaka huu tunamshukuru Mungu. Na niseme ule ukweli kutoka moyoni. Kama kutakuwa na nyumba inasema ina njaa, mwaka huu hiyo nyumba ina wachawi. Hakika nakwambia nyumba ambayo itakuwa ina njaa mwaka huu kwa mvua zinavyonyesha, baba, hata upande chumvi inaota.
Ulivyosema uchawi hapo. Hapo kwenye uchawi hapo umegusa penyewe hapo.
Vipi tena? Kuna nini?
Shuleni sasa hivi pamekuwa pamoto, mwalimu mwenzangu.
Shuleni hapa shuleni au shuleni wapi unakosema?
Shuleni tunakofundisha mimi na wewe.
Kuna nini tena? Niambie.
Kuna binti amechipukia.
Nani?
Naima Hassan. Kale kabinti kale kembamba keusi kale.
Naima Hassan.
Yule mtoto yule.
Yule mwanafunzi ana shida gani?
Oh, yule ni wizard, sijui ni mchawi. Huyo Ndunda unayemuona huyo Ndunda, mwalimu mkuu anamuogopa. Hivi ninavyokuambia, wiki iliyopita nimetoka kuchezea bakola sio mzaha.
Mwalimu samani, samani mwalimu samani. Hivi unajua kitendo cha kumwambia mtu mchawi madhara yake ni nini?
Wewe hujui nini ninachokizungumza. Hivi kwa utu uzima wangu huu na ualimu wangu wote, mimi wa kushika chini nikapigwa bakola, nikapigwa viboko, nikapiga kelele.
Kwani unakuwa hivyo?
Kwa hiyo nahisi nakudanganya.
Mimi wewe nakujua ndo tabia zako kwa sababu gani? Kwa nini pale shuleni wewe marafiki zako walimu wa kike tu?
Hiyo kauli tengua. Hiyo kauli hiyo, sio marafiki zangu sio wa kike. Wewe mimi na wanawake wapi na wapi? Sasa kwa hiyo mimi hapa ni mvaa madera.
Yaani kwa kweli mimi huwaga najiuliza lakini majibu kamili siyapati. Ila wewe Mwalimu Ndunda, yaani hii list ya watu hawa wawili, nyie mna shida.
Wavaa madera. Chunga hiyo kauli.
Nyie mna shida. Tena nyie mna shida kubwa kuliko kawaida kuchunguza maisha ya watu.
Chunga hiyo kauli.
Yule binti kafanya nini sasa?
Mwalimu mwenzangu, ungemjua yule binti, ungemfahamu kinagaubaga, akakuonyesha zile show zake za Gavinyo, angekuchezesha wewe. Wewe ungefurahi. Huyo Ndunda mwenyewe anamuogopa kama ukoma.
Ni mwanafunzi wangu mimi yule.
Mimi nakwambia hivi.
Anionyeshe vipi? Nai.
Nani?
Nai.
Timbwili la Urusi.
Na shobwe.
Timbwili la Urusi limefika.
Oh, no, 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 no. Oh, no, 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 no.
Mzee Ndunda. Mzee Ndunda.
Tumetoka mbali sisi, tumemfuata.
Mzee Ndunda.
Hey! Karibu sana mwalimu. Karibu.
Mnashauriwa muende gym. Wewe saizi unapa.
Ah, niko hapa kidogo na pasha pasha kwenye kashamba.
Ndio.
Ndio sehemu tunachukulia mazoezi.
Niambie.
Shwari, karibu sana.
Kwema.
Kwema?
Mishemishe zinasemaje?
Ah, ndo hapa kidogo tunapunguza punguza kidogo mili.
Nikasema
Maana tukitembea huko kidogo mitaani wanasema ah, mwalimu ana tumbo kama pakacha.
naona tumbo kama nani kibuyu cha mganga. Bwana wewe.
Umeona sasa inakuhusu nini?
Lakini maneno ya mtu yasikuumize kichwa.
Umeona? Mwili sio kwangu mimi.
Jamani.
Karibu sana mwalimu.
Bwana asante, mimi nimekaa zangu nyumbani pale, angalia kushoto na kulia, naona vitoto vinanikela kela, nikasema ngoja nimtembelee mwalimu mwenzangu pale, mzee mwenzangu.
Ndiyo mahaba hayo. Mahaba.
Mahaba. Mahaba. Nini?
Mahaba.
Upendo.
Hiyo imenyooka.
Na muoge wewe.
Kwenye mahaba nikasema hiyo.
Kweli.
Msije mkawa kama watu wa kule wapi Mombasa kule.
Wanasema ngumu kumeza.
Ngumu kumeza. Pool table zote ziko juu. Mombasa kule.
Ile fimbo ile unashika huku umekaa hivi.
Maana kai washangaa wanapiga hivi. Ile ngumu ile. Mwalimu sasa hivi shuleni kwa moto.
Kwa moto?
Shule ya moto.
Nini mpaka kinachosababisha shule kuwe kwa moto?
Oh.
Nini wa moto wake?
Unafanya kama hujui na wewe.
Kweli nilishuhudia majuzi ile, nilikuwa nimejibana hivi, impossible engo hivi. Nilikuwa nashuhudia unachukua bakola.
Kumbe uliniona.
Nilikuona ya kwanza ukaruka. Ya pili.
Ba yule mtoto alinichezesha.
Ndio.
Akanipiga, kaa chini nikakaa. Nikasimama. Luka kichula chula, kaa chini, inuka. Macho mbele, shika chini.
Ndio.
Bakola.
Imo.
Bakola mpaka naambia wewe bwana wewe.
Nikaona walikuwa wanaruka kama kangaroo.
Nusu kidogo ndondoshe kijola. Eti kijola.
Sasa kwa hali ile kale kabinti kanaelekea kwa kazombi.
Koti. Kila nikisema wewe, mimi kama babako nasema wewe acha ushenzi, babangu nimemwacha nyumbani, lala chini. Chezea.
Kachezea.
Lala chini.
Mwalimu, mimi nilipofikia hapo, hapo ilikofikia hapo, pamoja na walimu wangu mkuu, mimi najiuzuru hii kazi ya ualimu.
Hapo.
Kabisa. Sababu mimi sikaeleweki kale katoto ni kamonster.
Uache walimu. Unajiuzuru kabisa?
Sasa wewe unafikiri kanakuelekea kale kanaweza kakakunyofoa hivi lo?
Mwalimu, huko ulikofikia sio mawazo mema. Umetumikia sasa hivi zaidi ya miaka 32.
Ni kweli 32.
Basi mbaki kidogo uchukue mafao yako.
Kabisa.
Ubadilishe kamjengo haka.
Ka mjengo hapo.
Uchukue hata gari ya kutambia. Hata ukimiliki kilikuu sio mbaya, nayo gari ya kutembelea hiyo.
Unatembelea matako hiyo.
Sasa hivi
Sasa tunafanyeje kukadhibiti kale?
kuna kitu nimefikiria.
Maana wazo wako sio baya.
Mimi nina mawazo noma. Mimi niwahi kumshauri Mungu avunje mlima wa Eden, ukavunjika. Mimi ninachoona sasa hivi limao tu bi mkubwa alikuwa anakula.
Ndio maana ukawa mfupi. Limao.
Unajua ukiwa na mimba kwa kula limao. Lazima uwe mfupi.
Ndio.
Mimi nina wazo. Kale katoto ukikatia machoni tu.
Unaulaza.
Ukimwona yule unachimba.
Unaulaza.
Ukitaka kwenda chooni ukimwona unagaili ndani.
Kona. Kabisa. Basi hiyo mimi nafikiri ndo dawa.
Ndani.
Hiyo ndo dawa tosha kweli kama unavyosema. Miaka 32 afu tena niache mafao yangu haiwezekani.
Sasa ndio mimi mwenyewe hapa nakomaa.
Kweli.
Nikiona vipi mzee nakafelisha shule.
Inatakiwa kukomaa na hedi. Basi mwalimu, ndio hivyo. Hiyo njia uliyosema nzuri.
Hiyo nzuri imekaa mahala pake.
Nzuri. Tuitumie hiyo hiyo.
Ila yule mtoto mbaya yule.
Achana naye.
Mimi nashukuru bwana.
Hafai yule kwa kula wala kuumagia.
Hodi mama nani?
Karibu Pita. Karibu sana.
Haya, asante.
Karibu.
Habari ndugu yangu.
Safi, shikamoo.
Marahaba vipi habari?
Safi za kwako.
Nzuri.
Karibu sana.
Ujio huu ndugu yangu ni wa kwako.
Niambie tu jirani, unaogopa nini?
Kuna mvumo mbaya mtaani huko kijijini huko mtaani.
Mvumo gani tena?
Unajua ni mazito. Hata kuhadisia nashindwa.
Hizo habari zinamhusu nani? Mimi au
Mwanao Nai.
mwanangu Nai?
Mwanao Nai mchawi.
Na wewe unaamini kama mwanangu mimi ni mchawi?
Inasemekana wanamuongelea mchawi.
Hapana jirani yangu. Hao watu sio watu wazuri. Hivyo wameshaona mimi na yeye tunacheka vizuri, tunaombeana chumvi, tunaombeana mimoto, tayari roho zimeshaanza kuwauma hivi. Jirani, Nai ni mwanangu mimi. Nimembeba tumboni miezi 9, nimemzaa kwa uchungu, nimemlea mpaka pale alipofika. Kwani mimi nisimjue kama mwanangu mchawi, waje wajue watu wengine huko nje?
Kwa niamini siamini?
Jirani, jirani, Naima mwanangu mimi. Na ninachokwambia naomba unisikilize mimi. Naima sio mchawi.
Ha?
Tena hao wanayekuambia Naima mchawi, waambie kabisa, jamani mimi nimetoka kwa mama yake. Amesema Naima sio mchawi. Jirani, kwanza uwe na amani. Usije ukamchukia mwanangu kwa mambo ya mtaani.
Siamini. Siamini jirani.
Hata mimi Mama Naima huniamini?
Maneno ya uongo. Kweli sana. Yaani siamini jirani.
Jirani tumechokana.
Wewe tena upo.
Asa mbona umenyanyuka?
Nilikuwa naomba moto.
Ah, haina shida. Kumbe ulifuata moto.
Mbona unaondoka?
Huyu mama leo kama atalala usingizi ukakucha. Na hivi kafumwa mwenyewe kwa masikio yake. Atakoma. Mimi mwenyewe mama yake hapa maji ameshanifika shingoni. Yeye maskini Mungu atajua mwenyewe. Choka.